Saidi Mkongo
Ndio. Mimi na huyu bwana pipa na mfuniko. Ukimwona Thabiti Kombo ujue Karume yuko mbali. Na ukimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere basi ujue Kawawa yuko mbali. Mimi na Haji tulikotoka mbali sana. Mgambo ana cheo la Florida na Zebra. Sisi watoto wa mjini kindaki ndaki, mfalme wa nyuki, mbele nta nyuma asali. Mpaka sisi umetuona tumekaa hapa, usimsusie shamba nguruwe. Hawa vijana kwa makusudi kabisa, mgambo ana cheo. Hawa vijana wamejitoa.
Mgambo ana cheo.
Atapata wapi cheo? Hata ijibu. Wamejitoa katika jambo ambalo sisi wa Tanzania tunajivunia. Lakini kuna jambo amelizungumza Haji hapa la kitaifa, sensa. Tunapiga umomo tango utambayo ngendani ukazae. Lazima tuandikishane, lazima tujuane. Sio tunakuja lugha lugha tu hapa. Lakini kikubwa zaidi burudani. Burudani. Nasema kabisa kindaki ndaki mfalme wa nyuki, mbele nita nyuma asali. Sisi watoto wa Dar es Salaam mpaka tumekuja hapa. Mjukuu wa Bikinogile huyu. Yesu mama yake Mariamu. Mama yake mzazi kazaliwa na Bikinogile kutoka Bagamoyo. Sisi tukifeli basi hakuna mtoto atakayefaulu. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sijawataja hawa watu walioshuhudia. Unajua shughuli yote bwana, usimsifie mcheza ngoma tu, yule anemtunza. Haji sasa hivi yuko Kuala Lumpur. Mimi nampongeza. Anawaka Haji. Sio unakaa una wasiwasi kama vile unauza sigara bwege bwana. GSM K4S Security Clouds ambaye Mbwiga na mimi nimerudi hapo tena. Utango utambayo ungeendani ukazayo. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe. Baba Ngariba, mama Nyakanga, mjomba Dobi. Shule umefeli. Somo gani ulipenda? Mapumziko. Mwalimu akiumwa bora afe. Unafeli sasa. Nimerudi Clouds. Peace room tired, unapata mambo mengi siwezi kutaja maana itakuwa mipango hiyo. Asas bila maziwa we kifua chako kitakuwa lugwa lugwa. Lakini kuna Azan, kuna Azan Sports Foundation. Sikiliza kwanza, mimi nimesoma Road and Maintenance and Construction Foundation. Azani Sports Foundation. Ina maana vitu tunavitoa chini. Hadi huyu msimuone hivi, akilikamata dimba sisi tulikuwa tunapata tabu timu yake ya mtaa Bonde. Lakini kipindi anakuja mtaani kwetu kulikuwa na mtu anaitwa Mselemu, kaletwa mpira na babake mdogo Kasim Manara kutoka Australia, akaanachezea ndani tu. Akitoka nje anakuja kumsikiliza Mogera tu. Manara si mchezo, ngoma ikikaa chini uchukui. Sio ni watu tu unauza samaki afu majina huyajui. Hii shughuli sisi tunaijua, hauna cheti huu. Samata katoka Ulaya anakuja kucheza. Ali Kiba kwao muweza. Namjua mimi Ali Kiba kama unavyojua mashati yangu ya mtumba. Kipindi hicho mimi namfuata mwenzangu kule anaitwa Sofia. Naenda kwa Saidi Urembo, Ali Kiba dogo dogo. Sasa watoto wanatukutanisha hapa. Jamani wa Tanzania tujae. Utango utambayo ungeendani ukazae. Mimi nimemaliza tu. La Florida haina zebra.
Fraud haina, haiwezekani bwana.
Zebra. Utapakaje rangi?
Eh?
Na kuna udongo. Kule kuna mtu mmoja star alikuwa anaitwa Saidi Urembo.
Ah.
Huyo mtu si mchezo, akitia kwenye kabati akificha kama wewe.
Ah.
Miguu yake kama mwiba. Mimi mdogo mdogo. Mdogo mdogo, ila hali mimi sijawahi kumuona hata siku moja akakasirika. Sio wewe unakasirika. Unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Kiba sifa yake kubwa kwanza kucheka. Na Kiba anajua. Na ndio maana si wajuzi wenzetu tumekuja. Wewe muulize atakwambia mwenyewe Manara, meka lako naitwa ball dance. Tema mate kushoto nafukia kulia. Na sky nao. Ukiupenda tukupe ukalala nao ufanye mtu. Na ukimwona huyu bwana hata kama baba yako yeye anaishi Mwanza atazikwa tu. Manara unapomuona, ukimuona mtu anaitwa Idi Azani, ukimuona mtu anaitwa Ridhiwani Kikwete, Diamond, hao wote hao atazikwa tu. Tunakasirika kwenye sura tu, lakini mioyo yetu si inacheka time yote tu. Happy birthday. Kama Joseph Kusaga tu. Joseph Kusaga ukienda Dubai wewe kila sana kupiga happy birthday tu. Mbona tarehe bado anaambia mtu yote akifika hapa happy birthday. Sasa unamnunia nani maisha umekosea mwenyewe? Jipange.